Ata introduce wale senators, alafu nitarudi tuweze kumwalika yule atakayefuata. Kindly.
Thank you so much. Mheshimiwa Naibu wa Rais na Daktari PS Rono, na naona tuko na Chief of Staff and the rest of the members who are here. Wacha niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bas, Mheshimiwa Naibu wa Rais, unakaribishwa kwa hii occasion ama sherehe ya PS Rono ambaye hapa ni nyumbani kwake, hapa tu, na ni sherehe ninaona watu wamekuja kwa wingi. Wacha niseme wananchi, hebu tupatie makofi naibu wa rais ambaye amekuja siku ya leo kuungana nasi. Asante sana. Nitaita tu MCA wa hapa asimame mahali yako. Wapi Bwana Kerichot? Uko wapi? Haraka kwa wengine wasimame, MCAs wa wave, alafu yeye tu aseme karibu.
Asante. Asante Mheshimiwa. Your Excellency, our Deputy President Rigathi, wageni wote karibuni Chepsir, karibuni Kericho County. Hapa wageni wakiingia huwa tunasemanga mgeni njoo, mwenyeji apone. So tunajua Riggy G ameingia, Kenya Kwanza imeingia, maendeleo tu. So referral tumemaliza, mambo ya maji sasa ndio tunataka kuongea na Rono, Dr. Rono, PS Water. Kuna maji inatoka hapa Kilietin. Nataka utuongezee, kuna project inaendelea saa hii, nataka utuongezee pesa tuweke ikuwe kubwa ndio ifikie watu wengine mwisho wa dunia huko. Upande gani? Upande wa Chepcholiet huko, upande wa Murasoi, Mosomborik na Chepseon Center. Otherwise, asanteni na karibu tena. Waheshimiwa wenzangu, ma MCAs kutoka Kedowa, Kimugul, Tendeno, wote wamesimama, muwave. Asante.
Asante sana. Naita wajumbe wote ambao wako nasi hapa. Tafadhalini mkuje hapa mbele kwa haraka ili tutaje tu majina ama kujiintroduce tukimaliza. Karibuni. Ninaona hapa tuko wengi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kule tulikuwa wachache. Hapa ninaona tuko full house.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, jina langu ni Justice Kemei, mjumbe wa Sigowet Soin. Asante, karibu nyumbani.
Naitwa Mheshimiwa Kangogo Bowen, mjumbe wa Marakwet East na mwenyekiti wa maji katika Bunge la Kitaifa.
Kwa majina naitwa Chebor Mamba, MP ya Rongai, Nakuru. Asanteni sana.
Your Excellency, kwa majina naitwa David Kiplagat DK, mjumbe wa Soi, Uasin Gishu County. Asante.
Mheshimiwa Naibu ya Rais na watu ya Kericho, kwa majina naitwa Kiborek Reuben, mjumbe wa Mogotio kule Baringo.
Naibu wa Rais na viongozi wote walio hapa na wananchi, hamjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Bernard Kitur, mjumbe wa Nandi Hills Constituency.
Mheshimiwa Naibu ya Rais, wananchi wa Kericho na host Dr. Rono, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ambassador Benjamin Langat, mjumbe wa Kericho Town, Ainamoi Constituency. Naibu ya Rais, karibu na asante kwa kutembelea kila wakati hapa huko nyumbani. Asante sana.
Your Excellency the Deputy President, kwa majina ni Joseph Lelmengit, mjumbe wa Emgwen, Kapsabet Town kule Nandi.
Your Excellency the Deputy President, kwa majina naitwa Mutai Alfred, mbunge wa Kuresoi North hapa jirani.
Barabara ya Kiambere Chepsir, Chepsir ndio hapa itaishia. Mungu awabariki sana. God bless you.
Asante. Naibu wa Rais, mimi naitwa Samuel Gachobe, mbunge Subukia constituency, Nakuru County. Mungu awabariki.
Your Excellency, sir, wananchi wa Kericho, hamjambo? Mimi naitwa William Kamket, mjumbe kutoka Baringo Tiaty. Nasikia huyu ndugu yangu ati mara ya kwanza pande hii kupata PS. Pongezi my brother. Mimi niko kwenye kamati ya maji na mahali natoka hakuna maji, na sasa hata huko mimi natoka hatujawahi kuona PS, nimekuja kuona leo hapa. Mungu awabariki.
God is good and all the time. Deputy President, all other protocols observed. Jina naitwa Paul Kibichiy Biego, mjumbe kutoka Nandi County, Chesumei constituency. Unakaribishwa pia Nandi. Asanteni sana.
Naibu wa Rais, watu wote wa Kericho, chamgei. Chamgei kokwet. Mimi naitwa Mheshimiwa Julius Ruto. Mimi ni jirani wa Kipkelion East hapa Tendeno. Mimi ni mjumbe wa Kesses. Kongoi.
Your Excellency, wananchi wa hapa, iyomune? Inoslo Jesu. Kekurenon Kimani Kuria, omenya Molo. Mimi ni jirani yenu hapa Molo na nawaongoza wote. Na kwetu tunasema kimi tugul kibagenge. Wale ambao tulishindana nao walijaribu kututenganisha, wakafikiria ya kwamba vile tulikuwa tunanyoroshana hapa chini Molo, tutanyoroshana tena. Wakaleta malori ya wanajeshi, ikarudi empty, kwa sababu tulisema siasa ya vita tumeacha for once and for all. Na niwaambie, yule Raila Odinga ambaye anaongoza maandamano, walifanya hivyo kwa sababu hawataki kulipa kodi. Na mimi kama mwenyekiti wa Finance Committee katika National Assembly nitahakikisha kwamba wote wamelipa kodi, wafanye maendeleo, wasifanye. Asante, Mungu awabariki.
Naibu wa Rais na wananchi wa Kericho, Bwana asifiwe. Chamgei. Kikurenon Titus Lotee, abunu West Pokot, mjumbe nebo Kacheliba constituency. Saranyowo.
Naibu wa Rais, all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. Yes, naitwa Brighton Yegon kutoka eneo la Konoin, pahali Rono, Daktari Rono alizaliwa. So mimi ni mjumbe wake kutoka ile upande ingine. Naibu wa Rais, tunangoja mradi wa Bosto Water Project. Na nafikiria tunakaribisha nyinyi Konoin ili tukuje tuzindue hiyo mradi. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante, Brighton. Okay.
Bwana asifiwe. Makamu wa Rais, mimi naitwa George Gachagua, mbunge wa Ndaragwa. Asanteni sana. Mimi niko kamati ya maji na tutashikilia Bwana PS kwa yoyote ile ili haya mambo ya maji Kenya iwe na maji. Asanteni sana.
Your Excellency, karibu sana Kericho County, haswa Kipkelion. Hii yote ya East na ya West ni moja. Majina ni Hillary Arap Kosgei, mjumbe wa Kipkelion West. Yangu nilikuwa nimesema kule Londiani, na nafikiria tumesikizana, tukasema ile referral itajengwa kule Londiani, na tukasema ile maji ya Masaita Dam itaanzishwa. So ile imebaki, Bwana Riggy G, ukuje ututembelee kila mahali, tuzoeane. Hii miaka 10 tuzoeane, tuzoeane, tuzoeane. Otherwise hawa watu wanakupenda. Tukiita mkutano, quarter ya hii ndio wanafikanga. Asante sana, Mungu awabariki.
Your Excellency, the Deputy President, our host, PS Rono, ak okwek tugul, nakatak en kainetab Jeiso, ochamegei? Your Excellency, karibu sana. Nimekuambia kwa nini nilichelewa kwa mkutano ambao ulikuwa nayo, lakini ya muhimu ni kukushukuru kwa kwamba leo tumefika hapa ili tushukuru serikali yenu kwa kupea mmoja wetu nafasi katika serikali ambayo mlipigania. We know the input ambayo wewe mwenyewe uliweka hadi siku ya leo tunajivunia serikali ya chama yetu ya Kenya Kwanza. Tunakuombea na tunawatakia mema. Ak amache asom en biik alak tugul chekokikochi nafas, angandan kiwekyini kongoi Arap Ruto kele en kenyisiek 22 ko kokowek ng'echeret raini bororietab Kalenjin, komongenam kuinoik, ongekeisien ak echek. Yai beek Arap Rono, yai beek ak Alice, oyaiwech beek kabisa. Kandoindet age tugul nekakikochi nafas kosirwech lagok boisiet ak kokonech nafas en gaa nebo kasisiek. Kimakwok kiy age tugul nemie, tunakushukuru, urudi tena kila siku. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the Deputy President and the host, all leaders present. Amache kityo amwa ale kale Sonko maketyini ng'oliondono uon kakimit. Lakini kale keipchi beek kamatik ak keipchi vijana ak keipchi chitugul. So kakiyan kele Arap Rono koibwech beek, koiku rahisi kasit. Your Excellency, thank you for the appointment of Dr. Rono, Mheshimiwa Florence, and all the leaders of Kenya Kwanza. God bless you. Ngoberurok Kiptayat.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Chebo Mbumbu. Your Excellency, karibu sana. Jambo tatu tu. Ya kwanza, pongezi kwa hiyo appointment ya huyu ndugu wetu. Ya pili, kulikuwa na shida kidogo hapa Kericho na ukasuluhisha hiyo shida. Tulishukuru sana. Ulipoita MCAs na governor na hao wengine, we thank you. Ya tatu, hiyo maneno inaendelea huko North. Tumeshukuru serikali kwa sababu imetuma maaskari wa kudeal na hiyo kitu. That thing had completely ashamed us. Bororiet, nasome akane kit agenge. Biikab Kericho ongen ole yu ko gaa. Yu ko headquarters nenyo. Ng'alechon kikobore kole kidogo otar. Nguni ko kikeibu serikalit. Ko ngopchei biik tuguk, komakimoche kemochen tuguk chemengechen. Ochomyen MCAs, governor, senator, speaker, asikobit kecheng tuguk chemiten barak yu. Nebo mwisho, aibu ngele echek biikab bororiet chekeborekei? Aibu nee? Ngele kiborekei Pokot, borekei Pokotiek ak Merkwetik ak Turkanek ak Samburuek, ak ketebe serikalit kelenchini ibwech mundukisiek, ibwech chekibore NPR, ibwech risasinik, kotebe biik kole ibwech beek, ibwech korik, oibwech barabarosiek. Ko echek chetebe risasinik? Ongebakach ng'alechon. Bororiet kimoche keboisien kibagenge ak ketii serikalini ak keibu tuguk kobwa gaa. Kiboru tuguk kobwa gaa, makiboru risasinik kobwa gaa. Asante, Your Excellency, karibu tena.
Mheshimiwa Rais, nafikiri nimejaribu. Si unipatie marks. Naibu wa Rais, asante. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wacha tu, kuna mtoto amelia Londiani. Wacha tu, huyu msichana ana poem yako, shairi tu, huyu mtoto. Itakuwa ni makosa kwangu na nitakuwa nimeharibu future ya huyu msichana tusipopatia nafasi wakati naibu wa rais amekuja. Dakika 1.
In front of you is Imogen Bella Cheptoo Cheruiyot. Niko tayari kuwakariria shairi lenye mada Hongera Mheshimiwa. Nimesimama hapa kidete kwa fursa nzuri niliyopewa kumpa pongezi zangu Mheshimiwa. Hongera Joseph Cherorot kwa ushindi wako. Kiongozi mwema hutoka kwa Mungu. Wewe ndiye Mungu alikuchagua pamoja na Rais Ruto, Riggy G mwana wa Mau Mau, gavana, seneta.
Gavana, seneta, kiongozi wa mama, wabunge na madiwani, hongera nyote kwa ushindi wenu. Nina sababu ya kukushukuru mjumbe wa Kipkelion Mashariki. Umefanya maendeleo mengi kwa muda mfupi wa uongozi. Itakuwaje miaka 5 ikiisha? Umesaidia wanyonge bila kusahau mayatima. Ndio maana umepanua ofisi ya CDF kuhakikisha wasioweza kupata elimu kufaidika kupitia ofisi yako pamoja na wakongwe. Ubarikiwe mheshimiwa kwa kazi nzuri. Hatima yangu nimefika, lengo langu sasa ni kutia fora masomoni kupitia usaidizi wenyu na kutoa wazazi wangu kwenye bonde la uchochole. Actions speaks louder than words. Swadakta.
Asante sana, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Basi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakushukuru sana. Na pia Mheshimiwa Rais ambaye tunamuita number one, tunashukuru kwa sababu ya huyu PS. Nataka nikueleze hapa Kipkelion East na West, this is the only PS ambaye tumepata katika serikali ya Kenya Kwanza, na tunashukuru kwa sababu mmetupatia hiyo nafasi. Karibu sana, karibu sana, Waziri Murkomen, na karibu Deputy, ama Governor Sang kutoka Nandi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna jambo moja tu ambayo ningependa hapa, ni wakuzaji wa kahawa na pia pyrethrum, na pia ni wakulima. Nimeona MD wa KCC, Naibu wa Rais. Hapa tunaomba tu coolers katika kila ward, four coolers utatusaidia ili hao wananchi wapate mahali pa kuweka maziwa ili maziwa isiharibike. So sina mengi kwa sababu ya wakati, nataka niite Aaron. Naona tuko na wageni wengi, ndio apate kuendelea hapo. Majority, karibu ili upate kuendelesha program kutoka hapo.
Asante, Mheshimiwa Cherorot. Your Excellency, Riggy G mwana wa Mau Mau. Unajua huyo mtoto ametupatia jina mpya. It's a very nice name. Pamoja na viongozi na wakaaji wa Kipkelion East, naomba niwasalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Jeiso. Chamgei kokeny. Your Excellency, tuko na furaha. Nazungumza generally kama watu wa Kericho, but more specifically kama watu wa Kipkelion East. Kama vile umesikia, tangu Mungu aumbe dunia mpaka siku ya leo, huyu ndio PS wa kwanza kupatikana kona hii ya dunia. Na hajapatikana tu PS, Mungu amefanya mpango yake pia, amepatikana PS wa maji. Yet the biggest problem that residents of Kipkelion have, apart from the many things and many challenges that they face, water is such a big problem. Kwa hivyo sasa, Rono, tunatumai na tunajua kwamba kama vile rais huwa anasema, mtu amekutana na kazi na kazi imepata mtu. Maji inyeshe Kipkelion yote kwa jumla. Bas, nataka nichukue nafasi hii kwa sababu protocol hapa kidogo ni refu na tuko na viongozi wengi sana wa serikali. Chang toekab serikali chemi yu. So I think nitapatia mkubwa wao wote, not His Excellency, but the head of public service. Nataka achukue, afanye hiyo introduction yao. Kutabakia viongozi kidogo, then I'll be able to complete that session. About two or three leaders tu watabakia, alafu mambo hiyo itakuwa sawa. So kwa makofi tumkaribishe Head of Public Service, the Honorable Felix Koskei, ambaye amwau Felix ana
Your Excellency, Your Excellency the Deputy President, the CSs that are here, principal secretaries, viongozi wote wa serikali, gavana wa kaunti hii na wananchi wote, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina maneno mengi, ningependa tu kushukuru Dr. Rono na familia yake na niambie congratulations kwa sababu umekumbuka kurudi nyumbani ufanye hii Thanksgiving na watu wa area hii. Hiyo inamaanisha kwamba unajua ni kwa nini ulipatiwa hiyo kiti. Hiyo kiti sio yako, hiyo kiti ni ya hawa, na hii kiti ni ya watu wote wa Kenya, kwa sababu hawa watu wote hawangekuwa na nafasi ya kukalia kiti moja. So ujue kwamba hiyo kiti ni sisi wote Kenya mzima. Na ndio nilifurahi sana kwa sababu ulisema ukirudisha shukurani, unataka kurudisha na watu wote na marafiki zako. Mimi sina maneno mengi, ningependa tu kuintroduce watu wa serikali hapa kutoka ma PSs, CSs, Your Excellency, hiyo ni wako. Nita introduce PSs na ningependa PSs wasimame pahali wako. Tuko na Raymond Omollo. Raymond Omollo ni waziri wa Interior. Dr. Kiptoo ni waziri wa Treasury. PS wa Treasury ni mtu wa pesa. Julius Korir, Cabinet Affairs Office in the Office of the Deputy President. Dr. Belio Kipsang ni wa elimu, PS. Engineer John Tanui ni wa ICT. Peter Tum ni wa Health Medical Services. Engineer Gitonga Mugambi ni mtu wa irrigation. Engineer, oh no, Idris Dakota ni mtu wa Regional Development and ASAL. Ismail Maalim ni PS wa Youth Affairs. Henry Kimutai ni PS wa Education. Susan, no, wa Livestock, sorry. Susan Mangeni ni wa Cooperatives and MSME. Alfred Kombundo ni wa Industry, Industrialization. Kimotho Kimani ni wa Forestry. James Muhati ni wa Economic Planning. Joel Arumonyang ni wa Public Works. Julius Bitok, ako wapi? Ni wa Immigration, inaitwa Citizen Services. Alafu wa mwisho ni Dr. Paul Rono ambaye ni katibu wa maji. Oh, katibu wa maji. Alafu Aurelia Rono ni PS kwa ofisi ya Prime Cabinet Secretary, Parliamentary Affairs. Wapi Okello Harsame? Kello Harsame ni PS wa Agriculture Crops Department. Huyo ni nani? Tubat. Oh, huyu ni Liban. Macho haifiki, kumbe tumezeeka kidogo. Petroleum. Petroleum. Ni hao tu. Wapi ma MDs, CEOs wako wapi? CEOs, parastatals. Ninaona Sigei wa KCC, kuko na Dr. Kirui Langat wa Tafeta TVET, kuko na Bwana Lomaria wa KLB. Na huyu jamaa ni nani?
Andrew Rage. Northern Water Works.
No, Northern Water Works. Yeah. Rotich, Rift Valley Works. Thank you very much. Asante. Wako wapi? Sema jina yako. Korir wa KRA na yule? Joe Sang, Kenya Pipeline. Morendat, National Oil.
Yeah.
Thank you very much. Asante sana.
Good. We are done.
Kotinamdo kisimamwa.
Bas, Your Excellency, asante. Thank you, Felix, Chief of Staff, kwa kutusaidia kufanya introduction. We still have a few leaders ambaye nataka niwaite. Apart from, nimeambiwa kuna senators, there are senators who are here. I think nimeona Senator Hillary Sigei. I saw him somewhere. Yeah, kuja, kuja. Senator Hillary Sigei from Bomet, in 1 minute. Then there are governors also that are here. Nitawaita hapa mbele, then we move quickly. Karibu.
Asante sana. Your Excellency the Deputy President is stepped out, na viongozi wote na familia ya ule ambaye ametualika siku ya leo, Dr. Rono, na wananchi wote wa Kericho. Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Jeiso. Bas, nafikiri Majority Leader umenielezea tu niseme majina, niwaambie pia watu wa Kericho, ule amekuja kutuambia leo asante ni kwa sababu amepewa nafasi ili aongoze upande ule wa serikali kwa niaba ya sisi wananchi. Anibuch Rono, I wish you the very best. Tunakutakia mema na pia watu wote wa Kericho, Bomet na Kenya mzima. Kongoi mising. Asante sana, Majority.
Good. Nimeambiwa there's something that was to happen ambaye lakini PS Rono himself, you are supposed to speak on behalf of all the PSs. So nataka tuunganishe mikono vizuri kabisa, tumkaribishe PS wetu. There's somebody doing it on your behalf. Okay, PS Bitok, bas, kuja. On behalf of all the PSs, there's one of you will speak. So huyo ni PS Bitok wa Citizen Services na mambo ya passports. Simwawech, kwani chamdaat kenam msikisiek passport. Bichu kokinde all the passport offices komi Kisumu ak Kisii. Ndeyote agenge en Kericho kelande bitonin ak echek anan motoche? Yeah, karibu.
Your Excellency, Deputy President, Governor, CSs, PSs, all protocol observed. Nataka kuchukua nafasi hii niwasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana asifiwe. Nataka kuchukua nafasi, Mheshimiwa Deputy President, niseme asante sana kwa kutembelea Kericho. Nataka pia niseme pongezi sana mwenzangu Rono kwa niaba ya ma PSs wote. Nataka kusema pongezi sana kwa sherehe ambayo imefana. Your Deputy President, nataka kusema kwamba you have played a very important role kwa hii mambo ya appointment yetu. Tulipokuwa tumekwama na kotini, nikaenda na timu yangu kidogo ya ma PSs, tukatembelea Deputy President, tukamuomba, tukamwambia utusaidie, kesi imekwama, tumeappointiwa ama tumenominatiwa na kesi imekwama kotini. Deputy President akaniambia, "Ni mzuri mmekuja kwa sababu hata nyinyi mmejipanga." Akasema, "Mnipatie tu wiki moja, mtaona hiyo kesi imeanguka." Na kweli hiyo kesi ilianguka after 1 week. So tunataka kusema Deputy President, asante sana. Jambo la pili, nataka kusema sisi tumejitolea, tumetengeneza caucuses yetu kuhakikisha kwamba tumesaidia maendeleo, tumesaidia Mheshimiwa Rais, tumesaidia Deputy President, tumesaidia CSs ili maendeleo ifike mashinani. Hata sitaki kusema mambo mengi. Mwenzangu Rono ameniambia amepanga kutengeneza borehole 5,000 katika Republic ya Kenya ili kila shule ipate borehole na raia hapo wote wapate maji. So nataka kusema kwamba maendeleo iko pipeline hapo hapo mbele. Kwa mambo ya passport ambayo Cheruiyot ameuliza, nataka kusema hivi karibuni tutafungua ofisi ya passports huku South Rift ili kila mtu apate passport. Tumepanga kutoa passports 10,000. Tunataka kila Mkenya apate passport. Hakuna mambo ya kufanya passport ikuwe ya class fulani. Tunataka kila raia apate passport. Na ya mwisho, hivi karibuni tumepanga kuroll kitu inaitwa UPI.
Unique personal identifier kwa watoto wadogo. Na tunasema kwamba hivi karibuni itazinduliwa na serikali ili mtoto akizaliwa anapata automatically birth certificate online kwa system ya eCitizen. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante PS, thank you for assurance hiyo ya passport. Passport yani kartasit non kilonye ndegeit kele yamemwa komie kotot kole chito passport pichait na namdo chitugul. So I want to call governors, with the exception ya governor wetu Dr. Mutai, atafanya kazi ingine a bit later. But we have two governors with us. Nimeona Governor Sang from Nandi na Governor Barchok, I think kokoker Barchok from Bomet. Is he still with us? Huh? Koindo tondet en olimbo gaa, so bas, makofi tumkaribishe Governor Sang kutoka Nandi County kwa dakika 1.
Asante sana. God is good all the time. Kwanza, Your Excellency Deputy President, mimi nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba yangu na viongozi kutoka kule Nandi na wananchi wa Nandi kusema pongezi Bwana Rono kwa kuchaguliwa kuwa PS wa Water and Sanitation katika kaunti yetu, I mean, nchi ya Kenya. Sisi kama serikali ya kaunti, Your Excellency Deputy President, tuliumia katika hiyo miaka 5. Ile mipango nyinyi mlikuwa mmeweka, president wetu na deputy president wakati ule, wa kujenga dam yetu ya Keben na kujenga project ya kule Mosoriot na sehemu nyingi katika kaunti yetu, none of the project took off. Na juzi tulienda tukakaa chini na PS, katika ile instructions kutoka kwako na president, mliwaambia kwamba we are not starting new projects, lakini tunaanzia ile projects ambayo ilikuwa imekwama. Sisi kama serikali na wananchi wa Nandi tunawashukuru kwa sababu hiyo project ya Keben iko katikati ya mipango ya serikali, na sisi tutafanya kazi na serikali yenyu ili tuweze kuhakikisha wananchi wangu wa Nandi na wananchi wa sehemu hiyo yote ya North Rift wamefaidika kwa kazi ya maji. Kwa hivyo PS, wadosi wamekupatia kazi, sisi tunakuombea na tutakusupport. What we expect is that all those projects, the bottlenecks ambayo ilikwamisha kazi hiyo imewekwa sawasawa, ili sisi kama serikali za county tufanye kazi pamoja na national government kufanya ile inaitwa last mile connectivity. Nyinyi mkitujengea dam, mtujengea water pans, sisi tutasaidiana na nyinyi kufanya ile maneno ya kusukuma maji last mile ifikie kwa wananchi. Kwa hivyo tunataka kusema asante. Deputy President, thank you for standing with your brother president wetu. Hii siku hii, hii sehemu yetu yote hii tulikuwa tumeona siku mrefu wakati president wetu alikuwa anaomba kiti. We were not sure that we were getting it. Lakini courtesy of your support, wewe kama Riggy G ukasimama na mtoto wetu, siku leo yuko State House. We will stand with you as you continue supporting our president to deliver on his mandate. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, Governor Sang, we are moving quite well. Nataka, now we are going to cabinet level. So I want to call CS for Roads and Transport, CS Kipchumba Murkomen, atatambulisha mawaziri ambao wako na sisi siku ya leo. Makofi kwa Mheshimiwa Kipchumba Murkomen anapokuja.
Thank you very much. Thank you very much, Majority Leader. Wewe ndio Majority Leader? Ya ukweli ama kuna mwingine? Your Excellency, the Deputy President, governors present, my colleagues in the cabinet who are here, PSs who are here led by PS Paul Rono, viongozi wa serikali wa tabaka mbalimbali wenye wako hapa, waheshimiwa wa Seneti, National Assembly, County Assembly na wananchi wa Kericho, hamjambo. Bwana asifiwe. Chamgei. Bas, unajua sijazoea kuongea kwa crowd kama hii kama mimi sio senator. Your Excellency, nilizoea kuongea hapa nikiwa venye Aaron ako. Ndio hata nashangaa kama Aaron ndio huyo. Lakini naona anafanya kazi mzuri sana. Ya pili, Your Excellency, tulichelewa kidogo, lakini kwa ruhusa yako, because tulienda mazishi ya a relative of one of our MPs, na Mheshimiwa Kirwa pia kwa Nandi alikuwa na Thanksgiving, tukaenda pale. Tumeshukuru kuwa hapa Na kabla sijasema tu neno moja kwa niaba ya ndugu zangu, tuko hapa na mawaziri watatu. Na kwa heshima yako, Naibu wa Rais, na kwa ruhusa yako vile ulinipatia, watatumia dakika moja moja kusema majina yao, alafu nitasema neno moja, alafu niketi. Mheshimiwa mwenyeji Florence Tabnyole Bore, waziri wa wafanyakazi wote wa leba wa Kenya yote, karibu. If I may request, with all due humility, the other two CSs to come closer so that we just, CS Owalo and CS Chelugui, alafu tutumie dakika moja moja. Naibu wa Rais amesema we use only 1 minute.
Thank you, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya. Karibu sana Kericho County. We don't take it for granted that you have taken time to come to our county. Wacha niseme asante sana kwa ile nafasi ambayo umetupatia kwa cabinet. I just want to promise kwamba kama cabinet tutafanya kazi na all the PSs to be able to implement the Kenya Kwanza agenda ile mmetupatia na rais. Asante sana, Mungu awabariki.
We Florence, ungeshukuru hii watu kwa sababu ile kitu walifanya ndio imekufanya ukuwe hiyo. Asante, you just sit. Unaweza keti. Nataka nikaribishe Mheshimiwa Eliud Owalo, waziri wa ICT, ambaye pia sitaki kusema watu wengi wajue, lakini kuna mahali anakoroga na karibu Mheshimiwa Owalo.
Asante. Your Excellency, the Deputy President, all protocols observed, good evening. Mine really is to thank my brother, to congratulate my brother, Dr. Rono. I had the opportunity to work with him before he became the PS. He was our CEO at ICT Authority, and I can vouch for him. He's a committed man. He's very dedicated, he's truthful, he's honest, and always happy. And I believe that he's going to deliver in his mandate. Lakini Dr. Rono, ulikuwa kwetu huko juzi huko Asembo, uliona vile imekauka. Kabla hujaanza kufanyia hao watu, kumbuka sisi pia tafadhali.
Asante CS Owalo, pigia yeye makofi. Mwisho ni the most senior CS ambaye ni survivor ya, inaitwa designated survivor, anaitwa Simon Chelugui.
Thank you, Your Excellency Deputy President, PS wetu ambaye ni mgeni wa heshima na mke wako, CSs present, cabinet colleagues, PSs, all MPs and senators and all senior government officials, na wananchi wote wa Kericho, hamjambo? Chamgei? Oamune? Oboiboi? Asante sana, Your Excellency Deputy President. We've come here as a region to celebrate the appointment of our very good friend, PS Rono, whom I believe and trust that he will not let us down. From his track record and experience, I believe the challenges of water, which we were able to drive for and push forward when I served as minister, I've already shared with him. Nimezungumza na yeye hapo kando, nikamwambia kuna mambo iliwachwa. Itare Dam and Bosta Dam, Arror Dam, Kabarnet huko Kirandich Dam, Chemususu Project, and Upper Solai Dam are projects that are underlying, or rather, part of the campaign that we did was because of this project. Kwa hivyo, Naibu wa Rais, sisi tunaamini kwamba katika serikali yetu ya Kenya Kwanza, na tukiwa na viongozi kama PS hapa, shida zetu za maji katika Bonde la Ufa na Kenya nzima itaweza kutatuliwa. Kwa haya mengi, kongoi biikab Kericho amu kiobirchi Kenya Kwanza. Ongetestai kunoe ak kenamgei. May God bless you. Thank you so much.
Your Excellency, kwa ile kazi mlinipatia na rais, hawa watu kuna matarajio wako nayo. Kuna barabara ilikwama kutoka Kiambiriria ikuje Kiambiriria, kukuja Kuresoi na ikuje Chepsir. Wale ndugu zetu walipokuwa wana concentrate na BBI, Wakachukua pesa yote wakaweka siasa. That remained a pending bill for many years. Your Excellency, for your direction, your help, na unajua tulikuwa discussion na wewe last week, hiyo barabara tutahakikisha kwamba contractor amerudi site in another 2 weeks, latest 3 weeks. Your Excellency, kwa ile tena kazi ulitupatia, kuna barabara hao watu wanaomba kutoka Ainamoi hapa iende Fort Ternan pale na ipige kona iende Mbogo Valley kwa Tinderet constituency. Wewe ndio ulisema ukweli, wewe ni msema kweli. Uliambia Kenya mzima, tulipata huko hakuna. Hata ya kukulwa na panya hakuna huko ndani. Na kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo, utatusaidia, tutashikana pamoja kwa direction yako na wizara yetu, tutahakikisha tumetafutia njia ya hiyo barabara ipate pesa. Barabara ile ya Londiani mpaka Makutano, huyu mheshimiwa anaishi ofisi yangu all the time. Kwa hiyo, na lazima tutafute njia ya kutafuta hiyo pesa. Na Your Excellency, with your help and the help of the president, we'll find resources to make sure that that road is done. The good news kwa hawa watu ni kwamba barabara ile ya kutoka Kapsoit mpaka Sondu ambayo imeharibika, imekuwa kama shamba. Hawa watu wananitumia messages online, wapi, ati wanataka kupanda ndizi huko. Kwa sababu ya support yako na direction yako na president, hiyo barabara itaanza kwa wiki 2, ikizidi 3 yenye iko mbele. Sisi tunashikana kwa wizara yetu ya barabara na mambo ya uchukuzi, tukihakikisha kwamba tumekuwa na mwelekeo ya kufanya kazi. Your Excellency, umesikia watu wengi hapo wanasema ati wanataka kufanya maandamano na nini. We are not the ones who created the problems that are in the office. A pending bill of Ministry of Roads is 910 billion. Kuna mabarabara nchi mzima yenye haijafanywa for the last 3 years. All that time tukiambiwa watu washikane mkono, tufanye rally, tufanye vitu ingine. We have the onerous task of making sure that we sort out all these roads across the country. I have told my colleagues who are in parliament and the ones who are in governors from all parts of the country, from Nyanza to Mombasa, we will sit down with everybody to sort that problem. But there is no way you can announce to the country useme ati, "Oh, I don't recognize Riggy G na William Ruto." Lakini unakuja ofisi ya waziri mwenye mtu mdogo alichaguliwa kufanya hiyo kazi, useme, "Kuja tufanye one, two, three." We want to sit down, all of us as leaders across the country, across the political divide, to solve the problem of this country. This is not the time of barabara na maandamano na nini. It's a time to sort the problems that were bedeviled this country, that were left behind by the people who left us with a very difficult task. And we want to tell them, "Come, let us reason together. This is not a time to make noise." Asante sana, Your Excellency. My friend Paul, karibu kwa pamoja, tufanye kazi pamoja. Usisahau watu wa Chepsir, usisahau watu wa sehemu hii. Ukitutendea kwa Kenya mzima, unajua sometimes inasemekana kwamba something in the Bible says inaanza na Jerusalem. I don't think the deputy president here atakuweka kiboko ukianzia hapa one, two, three. Unafanya kidogo hapa, lakini utafanya Kenya mzima. Mungu akubariki na akupe neema ya kufanya kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, Waziri Murkomen. Naona bado unapambana sana kuavoid siasa. Aba mautie moset katwalet. Ati kakinde koek minister kocheke, akere icheke Raila kabisa en oli. Komakiimetewe kazi noton. So while we were speaking, karibu tumalize upande ya wanasiasa, alafu nifike kwa governor aite His Excellency. Kuna senator alifika na waziri pamoja. Senator kutoka kaunti ya Baringo, Mheshimiwa Cheptumo. Kwa dakika 1, kimbia kabisa. Mimi najua wewe ni mzee, lakini because you're in a very bad place. Kuja tu useme chamgei, alafu bas tumalizie sisi pande yetu. Huyo, sorry, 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 nimekaza wewe sana. That's Senator William Cheptumo from Baringo, tumpigie makofi, tumkaribishe.
Your Excellency, our Deputy President, fellow leaders,
Greetings from Baringo, Your Excellency, and PS Rono. Your Excellency, we've come late with Waziri Chelugui because today we had a burial down in Baringo North. One of our young people who was butchered by the bandits. And we are very hopeful that the leadership of William Ruto and yourself will bring to an end the issue of insecurity. That is why we came late, Your Excellency. Secondly, ni kupongeza ndugu Rono. I want to thank the President yourself for giving him a chance. Your Excellency, last week I went to his office. When I spoke about Baringo, he was able to lay on the table all our projects in Baringo. It is indeed very encouraging to have a PS who has all our programs, and I think the same for every county. I wish him well and your family. As you serve our Kenya Kwanza government, I believe every part of Kenya will be blessed with water. Thank you, Excellency.
Bas, asante, Mheshimiwa Cheptumo, nafikiri nimemaliza kufikia hapo. Your Excellency, nataka kusema jambo moja tu peke yake. Unajua jana kulikuwa na mkutano mahali pengine sio mbali na hapa, na kuna maneno niliona na karibu inafanana na kile Waziri Murkomen amesema. Unajua Biblia inatuambia wacha ndio yako iwe ndio na hapana ikuwe nini? Hapana. Sasa mimi naona pale kuna viongozi na nataka kusema hii tukubaliane, na wewe utaniruhusu niseme ingawaje sina ruhusa ya kusema hiyo, sababu hapa kuna PSs wako na mawaziri wako. Mimi naona watu kwa mkutano pale wanatangaza hadharani kwamba hawakutambui wewe kama Deputy President na hawatambui William Ruto kama rais. Lakini ni watu wanafiki, sababu weekend hawatambui serikali, lakini Monday mpaka Thursday wako kwa maofisi ya ma-PS na ma-ministers wakisema nataka barabara, nataka hospitali, nataka maji. Si nataka tupitishe kutoka hapa Kericho siku ya leo. Kama wewe unaenda kwa hiyo mikutano ya Raila ya maandamano, basi pia usionekane kwa ofisi ya ma-PS na maminista wake. Sababu kama hutambui rais, kuna haja ya kutambua ministers wake? Kama hutambui rais, wewe enda kwa ofisi ya Raila akupatie barabara basi tuone atatoa wapi. Sio ni kweli? Sababu watu wa Kericho sisi tunangojea barabara, maji, na unajua tulipiga kura. Na vile tumeambiwa rais, nyumba iko na mambo kidogo. Wewe anzia sisi wale ambao hakuna maandamano. I can assure you hapa Kericho maandamano haiwezi fanyika. Mtu akijaribu kukuja kufanya maandamano hapa, hata siku hiyo ndiye atakumbuka matiti ya mama yake. Hawezi kubali hapa. Mambo itaharibika kabisa. So sisi tunasema asante kwa hiyo. Sitaki kusema zaidi ya hapo, ni vile tumefinyika kisaa, lakini tutapata nafasi tuseme zaidi. Wacha nichukue fursa hii nimwalike gavana wetu wa kaunti ya Kericho, Dr. Eric Mutai, ambaye anajulikana kama Equalizer kwa jina ingine. Makofi kwa Equalizer. Asante, karibu, karibu gavana. Bas.
Asante sana, Your Excellency the Deputy President. Wananchi wetu wa Kericho tunayopenda sana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Okwek chus. Kongoi kabisa ngamun kobwan otach our Deputy President ak ibwotyi chomyenyon. Mine will be very brief because I have a very simple exercise. And before I say one or two and then I call Rono to say something, I want to invite our Deputy Governor for just 1 minute to say hello, and then we... Because time is running, we only have less than 10 minutes for the His Excellency to go. Yeah.
Your Excellency, the Deputy President, I just want to say thank you for coming to Kericho. I want also to thank Kenya Kwanza government for appointing Dr. Rono as the PS for water. We are very grateful and we are telling wananchi, mimi tukiwa na governor tutawafanyia kazi na tutashikana mkono ili kuendeleza maendeleo katika Kericho. Asante na Mungu awabariki.
Thank you so much, Your Excellency. At this point, Your Excellency, I want just to indicate some few things. Hapa Kericho, tunashukuru your support And we thank you and the president for what you have done for us. Number one, you have given us a very beautiful girl called Florence Bore akuwe waziri wa Labour. Tunasema asante kwa niaba ya watu wa Kericho. Number two, umetupea kijana mzuri sana, a very efficient leader. Nilisikia sana Edwin Sifuna mentioning in a rally that anataka kupambana na Aaron Cheruiyot. And I imagine Raila now is going the right direction. He's not supposed to attack the president or you, but he needs to deal with Aaron, akina Nyikanet hapa na wengine hapa. Hata mimi hanifikii, niko juu kidogo kwake. Na tunasema asante kwa Aaron Cheruiyot, our majority leader. La tatu, we sincerely want to appreciate you for the appointment of PS Rono. This is a man that we know him, is equal to the task, and I'm very sure is going to resolve the issue of water. My only word, Rono, is you've taken that office at a time when our community was punished the most in this country. The only crime we did for Uhuru was to vote for him to the last man. But in result and in return, akaamua ya kwamba Posto haitaendelea, akaamua Itare haitaendelea, akaamua Kimwarer haitaendelea, akaamua Masaita haitaendelea, and we have suffered the brunt and the runt of Uhuru Kenyatta. We are asking you, even as you sort the issues along the Kalenjin land, you are a PS of this entire country. Also serve the entire region, because we cannot repay evil with evil. Let them carry their evil, but God is a fair justice. That is why Raila never became the president. Lastly, Your Excellency, we have the affordable housing program that you are leading with the president. Kama county, we have already given out the land. Pia, we have the prisons in town that we have requested to be relocated. And we have written a letter, and because I know the PSs are here, we request that that prison be moved from town Kericho so that we are able to develop and expand our town Kericho, na hao mahustlers wapate kazi. Na la mwisho, Your Excellency, this is a rich county. Tuko na kahawa, tuko na maziwa, tuko na pyrethrum, and we want to pray that you help us in the process of value addition and to build a clear value chain kwa watu wote. Na pia tuko na msituni pale tumetoka. PS tulikuwa pale, akasema amefungua msituni. Ajabu ni kwamba in the past, hiyo msitu ikifunguliwa, it was only Team Sales, which is run by Uhuru Kenyatta, that was harvesting all the trees in Kericho. We call that 80% of that forest, when it is open, be harvested by our locals and 20% can go outside. As I end, Your Excellency, I joined my colleagues Aaron and Senator Murkomen that sisi kama governors, we are not ready for maandamano. And we are asking Uhuru to stop hiding behind Raila. He's the one sponsoring all this violence and all this maandamano. And we call to him that we want peace in our counties so that our people can prosper. La mwisho, I would like to invite the guest that brought us here, my good brother PS Rono, aseme moja, so that I invite His Excellency the President, because I know he has told me by 5 he should be leaving. So within just 2 minutes, wacha aseme asante, then we move. Karibu sana Governor Sang, na tuko na apologies kutoka Governor Susan Kihika na Barchok mwenye alikuwa hapa hivi. Asante sana.
Okay, thank you, Governor. Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, the CS present here, the governors who are present here, the PSs, members of parliament, the senators, all protocols observed. Hamjambo watu wa Kericho? Hamjambo? Oboiboi? Oboiboi? Asante sana. Your Excellency, first I wanted to say that I want to thank God because this is God creation and this is blessing from God. Because when I see how the president appointed 51 PSs out of 53 million Kenyans, it means each PS represents 1 million Kenyan plus. It happened that I'm one of them. This is God grace, and I thank God for this appointment, and I thank God for this great day and watu wa Kericho. Next, I also want to thank His Excellency the President for really appointing me to this position. I know for sure that there were a number of people who were competent, but he found it necessary to pick me as one of the PSs to be in his government. And Deputy President, I want to assure you that I will work hard to make sure that we address the issue of water in this country. Because the portfolio I'm appointed to is not just a PS position, but a very strategic portfolio which it will really change the life of many people, because water is so central to the development of any nation, Kenya included. It happened that I'm there this time during your administration, and I want to assure you that I will do what it takes to make sure that the problem of water in this country, with my friend Mugambi, we address. Next, I also want to thank my family, led by my wife. I think she can stand and wave. And the entire family, led by my dad, who is here, my siblings, who have really been praying for me throughout. And I want to thank them all because I'm here because at some time in life, 50 years down the line, they were taking care of me, and now I'm here. So I want to thank them for really being with me. Next, I also want to thank you, Deputy President, to be here today up to this time. You know, I was looking at you and say, "Will you make it?" And I know Cherorot was very creative. He is a very creative MP. I think we have done a lot in this area. But with all those, Your Excellency, you made sure that you stay up to this time so that you can really grace this occasion. And looking at the numbers here, in fact, I've never seen this number of people here. I think, Aaron, the way you are saying is true. And I think Murkomen really, he had to say something because of numbers. And we thank you, Your Excellency, for really gracing this occasion and also standing with us in Kericho and Kipkelion County. Next, I also want to thank the leaders of this county, because there was a time these leaders really worked hard and they talk positive about me. The governor, even before we met, and the women rep, they didn't know me, but they could talk so positive about me because of what they have heard in terms of the achievement I've done. I want to thank you and the MPs. I used to hear Sonko talking in Citizen, in Ngong, talking about me, Nyiganet here, talking about me. I thank you for the fight. But here I am, and I will make sure that when it comes to water, I will deliver on this. For the people of Kericho and the people of Chepsir, hapa ni nyumbani. Na Your Excellency, ukisema anzia Jerusalem, I think tayari umefungua moja hapa. Hapa maji iko. Kipkelion tuliweka maji. So within the short period I've been in this portfolio, Your Excellency, apart from doing a lot for the country, I've also made sure that here maji iko. Sio ni ukweli? Hiyo ni ukweli? But in addition, Your Excellency, we have a very comprehensive program for water in this country. I thank you and the President for the support you have given me. Like, for example, Chemususu Dam, which really stayed for long before we opened that water. But through your intervention, we were able to keep the money. And as we talk now, Chemususu Dam, the people are able to access water in what we call the last mile. I know in water there are quite a number of challenges. The 100 dams we plan to really construct over the period of 5 years, they are in the pipeline. And to tell you, I think Cherorot was talking about some choppers which came to Kericho to check on water. That was, we wanted to make sure that we move with speed. And in some areas where we are doing feasibility studies, we have really tried as much as possible to use all other means to make sure that the 100 dams promised by your government and the president is done.
In addition, because we know that there are quite a number of challenges in the country when it comes to water, we also have small, small programs for last mile, just to make sure that we address the current issues to do with drought. So we have made sure that there is another program to desilt some water pans, to drill some boreholes, to build some small dams, to harvest some rainwater, to make sure that we address the current problem. In short, Your Excellency, there is a file for every constituency in my office. And these MPs will tell you. And we have a covenant, an agreement on the programs required for every constituency in this country. And I think as we go like that, Your Excellency, we'll be able to address all the many issues this country is facing when it comes to water. With those few remarks, I think time is not on our side. I'm seeing the governor is saying, "Move." I want to thank all of you, watu kutoka Bomet, watu kutoka Nakuru, yes, watu kutoka upande wa Posto, watu kutoka Chepsir, watu kutoka upande wa Baringo, and all over the country. I want to thank you for really being with me today, and I'm really very humble. Asanteni sana.
Asante sana. Najua, Your Excellency is not a politician. Sisi tukiguswa hivi, we know imekuwa mbaya, lakini yeye ni PS. Yeye anapewa zawadi saa hizi kutoka one of our CS. And before I invite you, tunasema asante sana for all the waziris kule Bomet, tuko na Aurelia, tuko na Davis Chirchir, and we thank you because we look into the hearts of the CSs and the PSs, there is none who is even an inch of the arrogant Matiang'i na ule rafiki yake Kibicho, na tunasema asante. It is now my humble pleasure and single duty to welcome His Excellency Deputy President. Apologies kutoka Madam Alice Rono. Hebu tusimame, tupige makofi tukimkaribisha Alice Wahome, the CS for Water, ametupea apologies. Tupige makofi, ongebirchini uto. Asante sana. Karibu sana, Your Excellency.
Asanteni sana. Please sit down. Thank you. Mgeni wa heshima, PS Dr. Paul Rono na mke wako na familia, mawaziri wetu, makatibu, waheshimiwa maseneta, waheshimiwa wabunge, wakaaji wa Kipkelion na Kericho kwa jumla, na hasa area hii ya Wakipsigis, hamjambo? Yomune? Chamegei? Asante sana. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kericho mko hapa? Ni nyinyi wale wale, nyinyi watu wa Kericho. Mimi kabla ya kusema lolote, ni kuambia nyinyi asante. Nyinyi watu ya Kericho, mimi na President William Ruto, mlitutenda mema, mlitusaidia, na haki ya Mungu tulikuwa kona mbaya. Tulikuwa pahali mbaya. Tulikuwa tumefinywa kwa kona, tulikuwa tunalia tu. Mkaona machozi yetu tariki 9 mwezi wa 8, mkaamka mapema na handkerchief, mkatupanguza machozi. Watu ya Kericho, asanteni sana. Thank you very much. Wewe Dr. Paul Rono, hawa Kipchumba na wengine wote wale wamepewa kazi na President William Ruto, watu ya kuambia asante ni hawa. Hawa, kama hakuchagua William Ruto, nyinyi mngekuwa msituni. Kwa hivyo wenye kupatia nyinyi kazi kupitia kwa William Ruto ni hawa raia. Na hawa ndio matajiri wenu. Hawa ndio wameandika nyinyi kazi. Na watu ya kuheshimika katika hii Kenya, sio mimi, sio mawaziri, ni hawa. Hawa ndio wenye kuandika nyinyi kazi. Na kwa hivyo umefanya mzuri sana kuweka ibada ya shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mhubiri amesema kwa wale 10 waliponywa, ni moja peke yake alikuja kusema nini? Asante. Na umefanya mzuri sana kuja kuambia Mwenyezi Mungu asante. Pia nataka nikupongeze kwa uteuzi wako. Mliuliza hii kazi watu 8,000 na tulikuwa na nafasi 51.
Kati ya watu 8,000 ukakuwa one of them. Pongezi. Sisi lazima tungeangalia nyinyi. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Yule ambaye alipanda atafanya nini? Si mlipanda? Si mliamuka mapema? Mkasema hamtaki kusikia mambo ya ile system na nini? Mkainvest, mkapanda, mkapalilia, mkaweka mbolea, mkamwagilia maji, wakati ya kuvuna ndio huu. Na itakuwa namna hiyo. Najua wengine wananikashifu ati mimi nasema ati wale walipanda wavune kwanza. Iko makosa? Iko makosa? Hata hao watavuna, lakini wangoje. Si wale walipanda ni wavune kwanza? Wakishavuna wavune, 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 ile itabaki kidogo, wale hawakupanda waingie, watafute huko nini, ile itapatikana wachukue, wakwende. Si iko namna hiyo? Na itakuwa namna hiyo. Ndio watu wakipiga kura waelewe hii kura ni kusema nini. Hii kura iko na maana. Nyinyi hamwezi piga kelele huko, mpige kelele, mnasema William Ruto ni bure, hawezi, mnaita yeye majina, alafu akipata, akigawa, mnapiga laini ati mko pale mbele. Ati mnataka mpite wale walisema anafaa, ati mkuwe pale mbele. Inawezekana? Mimi kazi yangu pale kwa Ikulu ni hiyo. Ni kupanga hiyo laini. Hapo ni kazi mimi napanga hapo. Mimi naangalia kwa laini, nikiona wewe ulipanda, natoa wewe nyuma, napeleka wewe mbele. Nikiona wewe hukupanda, nakutoa nakurudisha nyuma, ufanye nini? Niendelee na hiyo kazi ama niwache? Mimi niseme nyinyi watu ya Kericho, nilienda kwa Kass FM nikaongelesha nyinyi. Mlinisikiza? Nikamwambia mjipange. Na mpange laini ya UDA. Na mimi nasema mlinisikiza, nasema asante. Asante. Mimi naambianga watu ukweli. Na niliambia nyinyi, huyu Ruto huyu, pale kwa mlima tumejipanga na yeye. Ni nyinyi mnaweza kutuangusha. Watu wengine walikuwa wanasema hii Wakikuyu hawezi pigia mtu mwingine. Nikaambia nyinyi hamjui sisi. Sisi tukipenda wewe, tukikuamini, tukikukubali, kutoa sisi hapo ni kibarua. Ni kibarua. Mimi nilimwambia Rais Uhuru Kenyatta, rafiki yangu, nikamwambia sisi tulihama. Tumejipanga na hii kijana alikuwa anafuga kuku huyu. Huyu unadharau huyu, tuko hapo. Wewe pahali uko, uko peke yako. Na kura haiko mbali, si tungoje tu. Siku kura napigwa, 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 napigwa. Inahesabiwa Ruto, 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 Raila, Ruto, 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 Raila. Si ilikuwa namna hiyo? Si ilikuwa namna hiyo? Wacha niwaambie, hii Kenya hii, mtu asicheze na raia. Wenye kusema hii Kenya ni hawa wananchi. Na ukiwadharau, watakudharau. Ukiwaonesha mgongo, watakuonesha mgongo. Sisi tumeendelea mbele, hatulipishi kisasi, hatuna haja kufuata mtu yeyote. Na sisi huyu mzee ya maandamano aendelee na maandamano. Sasa hata akija maandamano hapa, si atakuwa peke yake? Iko haja gani ya kumkataza Cheruiyot? Mtu akiandamana peke yake kwa barabara, si aendelee? Sisi tunasema, hao wacha waandamane, sisi tupange kazi. Pahali hiyo mzee ya maandamano amekosea sisi ni pahali moja peke yake. Makosa yake yote tumsamehe, tumemsamehea. Kung'oa reli, tumemsamehea. Kukataa matokeo ya uchaguzi, tumemsamehea. Kuharibu serikali ya Kibaki, tumemsamehea. Kuharibu serikali ya Uhuru Kenyatta, tumemsamehea. Lakini ile kitendo amefanya juzi, amechukua rais wetu Uhuru Kenyatta, rais ambaye tulimpenda na kumheshimu. Si mlimpigia kura? Mzee ya heshima, alikuwa amiri jeshi mkuu. Amemtoa kwa retire kuliko akae na heshima, amempeleka Kisumu, amempandisha juu ya lori. Sasa, si mzee ametukosea? Tunaona aibu. Rais wetu ambaye wenyewe sisi kama mimi tunamheshimu, tunamuenzi, tunamtambua kama kiongozi wetu. Hata kama alituumiza hapa na pale, ni kiongozi wetu, ni kiongozi wa heshima. Sasa na yeye anachukuliwa na hii mzee ya maandamano, Anaambiwa, "Wewe panda juu ya lori." Sasa ile mimi naogopa, ninaogopa sana, sijui itakuwa namna gani. Because mi naona hii mzee atachukua Uhuru Kenyatta, amwambie achukue mawe atupe. Ama amwambie Rais Uhuru Kenyatta akae chini ya lami aanze kuiba haki yetu. Na itakuwa ni aibu. So tunamuomba rais wetu wa zamani Uhuru Kenyatta, tafadhali Rais William Ruto amekupea heshima, amekuteua kazi ya kitaifa ya kuunganisha Afrika. Tembea Ethiopia, tembea Congo, uunganishe Afrika na lete watu pamoja. Amekupea kazi ya heshima. Wewe umewacha hiyo kazi, umefuata mzee ya kitendawili, amekuweka juu ya lori. Tunakuomba tafadhali rais wetu, kwa sababu ya siku zijazo, kwa sababu ya heshima ya hiyo kiti ya urais, hatutaki uiteremshe chini ya kwenda siasa ya kupanda juu ya lori. Wewe panda ndege ile umepewa na rais ya jeshi, vaa suti mzuri, enda Congo, ita watu, unganisha, enda Ethiopia, fanya kazi ya kitaifa, kazi ya heshima, kazi ya rais. Hii ya kwenda juu ya lori wachana nayo. Hiyo ni kazi ya youth wingers na ya watu ambaye wa kuunga mtu mkono, wale wanakaa pale wanangojea kuambiwa. Ni wangapi wanasema rais wetu Uhuru Kenyatta akae kwa heshima? Mnakubali akae kwa heshima? Awachane na mambo ya kwenda juu ya lori na maandamano? Tafadhali rais wetu, tunakupenda, usituaibishe tena. Hiyo maneno tuliona ilitukera, hatukuona vizuri, kwa sababu we ni kiongozi wa heshima, tena we ni mzazi, wewe pia uko na wajukuu, uko na heshima yako kama amiri jeshi mkuu, ukae na hiyo heshima. Na ile heshima Rais William Ruto amekupea ya kuunganisha Afrika na kutafuta amani katika continent ya Afrika, hiyo ndio kazi yako, kazi ya heshima. Nikimalizia, wewe Bwana Rono, ukuwe kama Yesu. Anza Jerusalem. Anza Jerusalem. Hiyo sio mimi, iko kwa Biblia. Yesu mwenyewe alianza wapi? Mzungu nasema charity begins at. Utatusaidia na maji namna gani kwetu Jeri kama wewe saidia watu ya nyumbani? Saidia watu ya nyumbani, alafu upanue, upanue Kenya nzima. Na huyu PS ujue, na nitakwambia mbele ya hawa watu ya nyumbani, ile department, ile State Department umepewa na rais ni ya maana sana kwa nchi yetu, kwa sababu tuko kwa hali ya kiangazi, tuko na mambo ya climate change. Kesho yetu inategemea irrigation na maji, na iko mkononi mwako na Mugambi. Tafadhali msituangushe, msiangushe rais na msiangushe watu ya Kenya. Na mimi nimemwambia huyu mtoto wenu, mkiwa hapa nyumbani, jukumu amepewa na rais, you work day and night to make sure that we move away from rain-fed agriculture to irrigation and water harvesting, and every person has water in his home. Kwa hivyo, kwa hayo mengi, mimi nimeshukuru. Nimsalimie rais wetu William Ruto. Ametembea, ameenda huko pande ya Ethiopia kutafuta amani, atarejea kesho. Ameniambia nimsalimie. Mumepokea salamu? Mumepokea? Mimi watu ya Kericho, nimekuwa pale Londiani, nimeambia watu ya jamii ya Wakikuyu walidanganywa na Uhuru Kenyatta, akawachochea ati wakichagua William Ruto ati watafukuzwa. Nimewauliza sasa ni miezi 5 tangu tuchaguliwe, kuna mtu amefukuzwa? Kuna mtu? Hiyo ilikuwa uchochezi ya hali ya juu, na hao wakauziwa uoga, wakanunua. Mimi nimeuliza nyinyi, nyinyi mnanunua uoga? Mimi mwenyewe siwezi uziwa uoga, mnanunua uoga ya nini? Mimi ningetaka kuuliza jamii zote, safari ya kuunganisha watu katika Kenya ilianzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na William Ruto Nakuru 2013. Hiyo amani na kuunganisha itaendelea chini ya President William Ruto na Rigathi Gachagua, na Wakenya watakaa kwa amani. Na kwa hivyo mimi nauliza majamii yote tukae kwa amani. Finally, huyu mjumbe wenu, huyu Chereret, huyu anajaribu. Ukiendelea vile nimeona wewe, mambo yako itakuwa mzuri. Ameenda pale, ameanza ofisi ya CDF. Ameenda pale, amenunua basi tano. Ameenda pale, wameweka maji pale kwa Londiani Forest Station. Ameenda pahali ingine, amefanya kazi. That is the way to go. Na ujue wewe mheshimiwa, matajiri yako ni hawa, sio mimi.
Watu ya kutolea kofia ni hawa hawa. Usijifanye ati umekuwa mkubwa, ununue gari, upandishe kioo na uweke color ile hawezi ona wewe ukiwa ndani. Si ni kweli? Na usibadilishe namba ya simu. Ukae vile ulikaa ukichaguliwa na hii, na ujue hii ndio wadosi yako. Ukienda Nairobi bunge unafanya, ikifika Friday uko hapa. Saturday hapa, kanisani Sunday, Monday hapa, unarudi Nairobi Tuesday, Wednesday, Thursday. Unakuwa Nairobi siku 3 na siku 4 unakuwa hapa mashinani. Hata kama huna kitu ya kuwapatia, wasalimie na mkono, iko makosa? Si hata salamu ya Mungu ni mzuri? I am telling you, waheshimiwa, stay closer to your people. Mkae na hawa wananchi. Kwa hivyo mimi nimefurahi. Hata nikimwona namna hii nitalala mzuri. Mimi, kwanza mimi, pahali mimi mlinitoa. Mimi vile nilikuwa nimepangiwa. Mimi, yule jamaa ya kwetu, haki ya Mungu alikuwa amenipangia vibaya. Alikuwa amenipanga kunifunga mwaka 50 nikufie jela. Nyinyi ndio mliniokoa. Nasema asanti. Nyinyi ndio mliniokoa. Si hata alikuwa ameninyang'anya pesa yangu? Si nimerudishiwa juzi? Alikuwa ameninyang'anya mali yangu. Alikuwa amenibakishia tu bibi na watoto. Sasa nyinyi watu ya Kericho, nyinyi ni marafiki zangu. Mimi, nyinyi ni marafiki zangu. Na nikiitwa hapa, nitakuja. Kiwa na maneno, nitakuja. You are good people. Na president ako na furaha na nyinyi. Na mimi nikiwa pale, kazi yangu ni kusaidia rais. Ninamsaidia, tunaamuka, na unajua rais na mimi ni wachapa kazi. Hao mawaziri hawa wanakaa na sisi, wengine wanapata shida. Sisi tukianza saa 11 asubuhi na William Ruto mpaka usiku, tunanyorosha kazi. Na mimi nakuwa pale, kazi yangu ni kusaidia rais. Nikiona mtu yote ako na nia mbaya, ni kazi yangu kumwambia, "Toka, toka, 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 toka." Hiyo ni kazi yangu. Mimi naweza kusaidia William Ruto akuwe rais nishindwe kumlinda? So, watu wajue, hawa watu ya maandamano, mlijaribu William Ruto akiwa nje, akiwa msituni, amehangaishwa, amenyang'anywa mali yake, amenyang'anywa kila kitu, akachapa nyinyi 9-0. Sasa akiwa rais, mtawezana na yeye? Si watu wanaota ndoto ya mchana? So wawachane na rais wetu wafanye kazi, na kazi rais amepanga, na sisi zote tunamsaidia, na hao wajumbe wanatusaidia, hao mawaziri wanatusaidia, ma PS wanatusaidia, na kazi inaenda mzuri. Ni hii vile tu tulikuta store hakuna kitu, hata panya hakuna. Si nilisema pale Kasarani? Wakasema mimi ni mjeuri. Hakuna kitu. Sasa hivi tunasanya sanya, tunasanya sanya, kujaribu kupanga panga, tuinue Kenya ndio isonge mbele. Kwa hayo mengi, asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much. Asanteni.